Unajionaje ukiangalia safari yako mpaka ulikofikia hapo?
Nashukuru kwa sababu sio kwa nguvu zangu, ni Mwenyezi Mungu na watu tu ambao wazuri wanatusupport na wananisupport mimi na muziki wangu na watu wote ambao tuko nao karibu wanafanikisha kila kitu mpaka kufikia hatua hii. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Hivi karibuni nimeona mama umempeleka Zanzibar kupanda ndege kwa mara ya kwanza.
Yeah, ilikuwa ndo kwa mara ya kwanza mamangu tangu azaliwe, yes.
Yeah. Kupanda ndege.
Na hata kufika Zanzibar ndo kulikuwa kwa mara ya kwanza, kana basikia tu.
Kufika Zanzibar. Okay. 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 Anasemaje? Nimemkuta pale nyumbani kasema huenda ana mengi ya kuzungumza na wewe kuhusiana na namna alivyo. Unajua kuna vitu vingine vinatokea kwenye maisha bila kutarajia, kutokana na malezi ambayo tumelelewa.
Yeah.
Anasemaje mama?
Mamangu tu ni mtu ambaye kwa sasa hivi ana furaha muda wote, kwa sababu katika watoto wake wote mimi ndo alikuwa anaamini ni mtoto wake ambaye nitakuja kupata shida sana ukubwani. Kwa sababu nilikuwa tangu niko mdogo nilikuwa mvivu kufanya kazi, sikulima zile, mimi nilikuwa mvivu. Kwa alisema wewe baadaye, kwa alikuwa ananisema maisha ya baadaye ndio utapata shida zaidi sijui nini.
Utapata shida. Yeah, sure.
Lakini sasa hivi amenikuta mimi ndo mtu ambaye niko strong, hata wao wenyewe walisha float, walisha kata tamaa, lakini mimi ndo nimerudisha mwanga na nasaidia familia yangu vizuri. Na nashukuru Mungu pia nimeweza kukamilisha ndoto yangu. Nimpeleka mama yangu Zanzibar, nimpandisha ndege mwenyewe, kala bata la kutosha sana. Au sio bwana, nimerudi naye na nimeenda kumpiga kiwanja jana jioni.
Ah, kiwanja wapi huko?
Nimemnunulia maeneo ya Gongo la Mboto huko.
Oh, wow.
Nimemnunulia kiwanja mwenyewe.
Okay.
Hiyo ndo mpaka machozi ilimtoka hiyo. Kwa hiyo niliona da, sasa hapa kweli mama yangu yupo katika furaha inayotakiwa. Niko huru sasa. Vimebaki vitu vidogo tu kwenye kujenga, kwa sababu kujenga nilishawajengea Morogoro before.
Ah, ulijenga nyumba nyingine Morogoro?
Morogoro nilikuwa nishajenga, ndo napoishi huko sasa hivi. Kwa hiyo kwa mjini hapa tulikuwa na mtu yeyote, sisi katika ukoo wetu hamna mtu alikuwa na kiwanja huko amejenga huko. Ndo mimi sasa kwanza ndo nimenunulia mama kiwanja na mwenyewe nimenunua cha kwangu. Bado na washikaji zangu tarehe 10 naenda hapo wote nawachukulia viwanja, wanangu wale wakina Poshi nani wote.
Woo, kuna papi.
Yes. Papi wote.
Yeah, sure.
Yeah.
Okay, okay. Kwa nini umekuwa ni mtu wa kurejesha zaidi kwa washikaji? Unajua wewe umekuwa ni umelelewa na kitaa, yani washikaji ndio wamekulea.
Yeah. Yeah.
Lakini ni mara chache sana wengine wanarejesha. Why you umekuwa ukiwavuta wale washikaji ambao ulikuwa nao?
Mimi kinachonisaidia kile ambacho nilikuwa nakiwish ndo sasa nimepata time nataka kukifanya. Kwa sababu nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu da nisaidie niweze kuishi na wenzangu, niweze kuweza hata kusupport na wenzangu, au sio? So Mwenyezi Mungu kanipa, sitaki kumgeuka, ushanielewa sijui. Na nimeona wakati ni sasa. Sasa hivi napambana na washikaji zangu, au sio? Tunapambana kwa pamoja. Why nianze mimi kutangulia vitu vingi na wao wasipige hata hatua mbili. Mimi nikipiga hatua mbili na wao wapige mbili au moja na nusu, sio mbaya, au sio? Kwa sababu mwisho wa siku wote tunaishi, wote tumetoka katika mazingira yale yale yanayofanana, au sio? Kwa hiyo inatuhitaji tusaidiane kwa wakati huu, nisijipeleke mimi mbele kujiona mimi muhimu sana kati yao nao, kumbe wanawapitia ni kama yangu mimi, na ndio maana tukakaa pamoja tukaplani kufanya kazi tujiokoe na familia zetu.
Okay.
So ninachokipata kwa wakati huu ndio muda huu tufanye kwa usahihi, hatua zilingane, zisiwe kubwa sana mbele kuachana. Yeah.
Okay. Una vijana 200 wako nyuma yako wanafanya dancing.
Yeah. Yeah.
Lakini pia una plani za kufungua kama academy ya kufundisha, lakini pia kutoa opportunity mbalimbali kwa vijana.
Yeah. Yeah.
Kwa nini wazo hili? Uliona nini?
Nilichokiona cha kwanza nimeanza kuona mbele. Unajua mimi na watoto. Ushanielewa? Hata nisingekuwa na watoto pengine nitakuja kuwa na watoto. Sasa katika watoto wangu lazima mmoja wapo atafuata kitu ambacho mimi nakifanya. So nikisema leo hii nijiangalie mimi bila kuangalia mbele pia, ina maana mtoto wangu atakuja kupata shida kama ambavyo mimi nimeipata. Nimeona mimi the way ambavyo kipindi nimehustle mpaka kupata hii nafasi. Nimehustle sana na bado naona madansa wengi wana hustle sana. So haipasi kuwa hivi. Sisi tuko katika nafasi, tunaweza tukaongea, tunaweza tukaomba popote chochote, tukamilishe hilo. Tutajenga akademi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutaweka mkopo kwa ajili wetu binafsi.
Huo utakuwa ni mkopo wa madansa tu. Kwa dansa yote ambaye atafuata njia zetu, atasimama katika mistari yetu, atakuwa anaweza kupata mkopo hata milioni 2, milioni 1 kwa ajili ya kuendeleza maisha yake binafsi, kwa sababu tutakuwa naye na maana tutakuwa tunamtumia hata kwenye kazi, hela itakuwa inarudi tu kama ambavyo wasanii wanafanyiwa, yes, na serikali.
Okay. Okay, nitahitaji maneno machache sana kwa watu ambao nitakutajia. Kwanza ni Jux, Aba, Mario, na hakuna Papi as timu nzima. Kwa maneno machache kwao kabla tujamaliza interview. Tuanzie na Jux.
Brother Jux kwanza tunamshukuru, pia ni brother ambaye tumekaa naye kwa muda mchache, lakini ni mtu ambaye ameonyesha kutu appreciate na sehemu yote waga anaongea ukweli kuhusu sisi. Hajawahi kutukatisha tamaa tangu tunakutana naye na tunafanya naye kazi kwa upendo, na ukiamini kwamba tuna love ya kweli na yeye ana love ya sisi, kila tunachokifanya kinaenda. Ujue kitu mkifanya kisipoenda, ujue hapo kuna misunderstanding, hapo kuna ile roho kunyooka kwa pamoja ili hamna, ushanielewa. Kwa sababu tunamshukuru, ni brother yetu, tuna love naye na ndio maana chemistry yetu ikaendana, tukafanya vitu kwa pamoja. Yani tunampenda tu, tunampenda sana, na wote wakina Papi, wakina Aba, wote wanajua ambavyo tunaishi nao, tunapenda, tunapendana sana. Yeah.
Okay. Una lolote kwa mashabiki wako as ngoma mpya tumeona inafanya vizuri, lolote inapatikana wapi na nini sofa?
Soon itakuwa katika digital platform zote, soon sana, kama leo tu, kesho tutaipata katika digital platform zote. Lakini pia nashukuru YouTube nao tuko namba 4, tunaenda namba 3, tuendelee kuendelea kuiangalia na kuisupport tufike namba 1, kwa sababu ina deserve kukaa namba 1 ukiangalia kuanzia sound, video, unanielewa sijui. Kwa madansa naweza kusema ndo wa kwanza mimi nimeweza kutoa video kubwa kwa kiasi hicho. Haimaanishi kwamba kaka zangu sio bora, ila ni bora, ila walikuwa bora kwa wakati wao. For now tunaendelea kufanya vitu mwendelezo, yote tunafanya kwa ajili ya dancing. Hatufanyi kwa ajili ya sifa au ya kudharauliana, au sio? Tunafanya kwa ajili ya dance, kuendelea kuipa heshima dancing, na naamini ina faida hadi kwao pia. Ina maana hata wao wameona kwamba wanaweza wakafanya kitu zaidi hata hichi tulichokifanya sisi. So nashukuru hilo, watu waendelee kunisupport. Yeah.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.